فرش التراب يضمني وهو غطائي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tumesimama mbele yenu hapa kuonyesha hatua baada ya maiti kufishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hatua yenyewe ni ya kumuosha maiti. Mbele yenu ni wanafunzi ambao watakaoshughulika katika kumuosha maiti. Huyu kijana hapa anaitwa Faisal Kagoma, mwanafunzi wa form 3, na huyu hapa ni Lukman Abubakar, kijana wa form 3, na kijana wetu hapa ni nani? Ibrahim Abdul Karim, kijana wa form 3, na huyu hapa ndio muoshaji wetu wa maiti ambaye anaitwa Ahmad Hassan, kijana wa form 4, na huyu hapa ndo atakayetuelezea shughuli zote ambazo zitakazoendelea hapa katika kumosha maiti. Nimkaribishe kwa kuanza Ammar Abdurrahman aanze kutuelezea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Baada ya maiti kufishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, maiti hutolewa sehemu aliyofia na kuletwa sehemu ya kuoshea. Huu ni mfano wa maiti wetu hapa mbele. Stage ya kwanza itaanza, atatolewa nguo zote zile ambazo amekuja nazo hadi mapambo ambayo amevaa ikiwemo saa, cheni na vingine, na nguo zake zote. Kama nguo itakuwa ni laini, basi atavuliwa kawaida. Kama itakuwa ni ngumu na bana ngozi, itachana na kwa kutumia mkasi. Tutaanza na stage ya kwanza, kumvua nguo zake. Wakati wa kumvua nguo zake, kuna kitambaa kitawekwa katikati. Kitambaa hicho kazi yake ni kuzuia uchi wa maiti usionekane. Kama ni mwanaume, kitambaa kitawekwa kuanzia kitovuni mpaka kwenye magoti. Kama ni wa kike, kitambaa kitawekwa mwili mzima, kwa sababu mwili mzima wa mwanamke ni uchi. Hapa ndipo maiti yetu anaanza kutolewa nguo zake. Atatolewa nguo moja moja. Baada ya hapa, maiti yetu atakuwa tayari ashavuliwa nguo zake, kisha atafuatwa kushikishwa udhu. Udhu atashikishwa ule udhu wa kuendea kwenye swala. Utaanza kwa kuoshwa viganja vyake vyote viwili vya mikono kama udhu wa kawaida unavyoshikwa. Kisha baada ya hapo atapandishwa maji puani na kusukutulishwa mara tatu. Alafu bado vipi? Kisha atafuata kuosha uso wake mara tatu. Kisha utafuata mkono wake wa kulia utaoshwa mara tatu. Kisha atamaliziwa na mkono wake wa kushoto mara tatu. Kisha atafuata kupakwa maji kichwani.
Ili kusaidia wale ndugu jamaa na marafiki kuweza kuja kumbusu maiti sehemu ya kichwa na kumwombea dua. Kisha baada ya ndugu jamaa na marafiki kumbusu, sehemu yake ya kichwa itakazwa na maiti atapelekwa sehemu ya kuswaliwa. Fungeni basi tumpeke sehemu ya kuswalia. Kwenye kuswalia maiti, kwa maiti ya kiume imamu anasimama katikati, kwa maiti ya kike imamu anasimama kichwani. Na katika hili imamu atasoma, atapiga takbira tatu. Takbira ya kwanza itakuwa ni suratul Fatiha, takbira ya pili ni kumwombea maiti, takbira ya tatu ni kutoa salamu. Kisha baada ya hapo maiti atachukuliwa na kupelekwa katika sehemu zake za, atapelekwa kuzikwa. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.